Ligi ya Mkoa wa Mwanza kwa wanawake imeanza hivi leo Jumatatu ya tarehe 15 mwezi Mei 2023 katika uwanja wa Nyamagana hapa jijini Mwanza na kuzikutanisha timu ya Nyamwaga Girls dhidi ya Igoma Queens, mchezo uliotamatika kwa Igoma Queens kukubali kichapo cha mabao 11-0 kutoka kwa vijana hao wa Nyamwaga. Baada ya mchezo, kocha wa Nyamwaga aliweza kuzungumza ya kwake kabla ya kiongozi mkuu wa mashindano haya kuweza kuzungumza pia.
Kwa majina ninaitwa Clara Kisaka, ni mjumbe wa kamati tendaji ya mpira wa wanawake mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mwenyekiti wa mashindano haya yanayoendelea hapa Nyamagana.
Madam, pengine kuna wanamwanza ambao ni wadau wa mpira wa miguu hawajui kinachoendelea hapo uwanjani, pengine wanaweza kufikiri ni mazoezi. Wewe unaweza ukawaeleza kwamba ni kitu gani na ukaweza ukawaalika kwamba kinachoendelea uwanja wa Nyamagana ni kitu gani?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wanamwanza wote. Hii ni ligi ya mabingwa wa mkoa ambayo inafanyika hapa Nyamagana. Tunatafuta bingwa mmoja wa mkoa wa Mwanza ambaye atakwenda kuungana na mikoa mingine kwa ajili ya kucheza ligi ya kuingia daraja la kwanza.
Na mchezo wa kwanza umemalizika kwa Nyamwaga Girls kupata ushindi mnono wa mabao zaidi ya 10 kwenye mchezo wa kwanza. Wewe kama kiongozi msimamizi wa michuano hii umeipokeaje hii?
Ninachukulia ushindi huo kama changamoto ili kwa timu zingine ambazo zinafuata sasa hivi ziweze kujiandaa.
Timu pinzani ambayo ilikuwa ni Igoma ilikuwa ina mchezaji mmoja wa ziada. Jambo kama hili wewe kama kiongozi unaamsha nini? Kwa sababu mimi najua moja kwa moja ni kwamba kuna baadhi ya wazazi hawawaambii watoto wao kuja kwenye michezo. Wanaambia nini wazazi kuweza kuhamasisha vijana wao kuja kwenye michezo kama hii?
Kwanza kabisa wazazi wahamasishe mabinti kuja kwenye michezo. Lakini cha pili kikubwa kabisa ambacho unakuta kinachangia mpaka timu zinakosa hata sabu na nini ni changamoto za kifedha. Kwa kweli ligi hizi za mikoa hazina wafadhili. Tulikuwa tunaomba tu wafadhili binafsi, makampuni, hata mkoa wenyewe kama mkoa watusapoti. Mara nyingi viongozi tumekuwa tukipita pita huko kwa ajili ya kuombeleza, unakuta timu kama hii haina hata maji ya kunywa, haina chochote. Hicho ndio kinachowafanya mabinti wanakata tamaa, lakini wapo wanaoweza kucheza na kuziwakilisha timu zetu za taifa kwa kiasi kikubwa na kiwango kikubwa, kwa sababu vipaji vimeonekana hapa Mwanza.
Basi nakutakia kila la heri na nakutakia majukumu mema pia.
Asante, karibu tena.
Kwa majina ni Mike War, ni kocha wa timu ya Nyamwaga Girls FC ambao leo tumecheza mechi yetu ya kwanza katika ligi yetu ya mkoa. Kwa kweli vijana wamecheza kulingana na instruction ambayo niliwapa, ingawa kidogo changamoto ilikuwa kwenye uwanja huu kwa sababu ni tafa kidogo, kulikuwa na joto, kwa hivyo kidogo speed yake ikawa chini, lakini wamecheza vizuri.
Umepata ushindi mnono sana sana sana. Nafikiri ni ushindi ambao si wa kubweteka kwa sababu ni mechi ya kwanza kwenye mashindano. Ni jambo gani ambalo unaweza kwenda kuambia wachezaji wako kwenye mechi inayofuata, kwa sababu hii ndio mechi ya ufunguzi wa ligi?
Kwa sababu hii ni ligi, sio mechi ya maondoano na inatakana tupate magoli mengi. Vijana wangu wamepata nafasi, wakapoteza zile nafasi, hawakuziconvert kwa goli, lakini naendelea kuongea nao kwamba wakipata nafasi tuendelee kufunga magoli mengi, kwa sababu ni ligi, inaweza fika muda ambao sasa wanaangalia upande wa magoli, nani anazidi mwenzio.
Mwalimu, ulionekana na wachezaji wengi zaidi kuliko mpinzani wako. Alikuwa na mchezaji wa ziada mmoja peke yake, lakini walikuwa na wachezaji wa ziada kama wachezaji 6 7. Nini ambavyo unafikiria, yani tukizungumza tu kwa ujumla, sio ndani ya timu yako, nini ambayo ni changamoto ambayo inaweza sababisha pia timu pinzani ikawa na wachezaji wachache kiasi hicho?
Kwa kweli kwa upande wa mpira wa watoto wa kike inakuwa na changamoto kulingana na hata sehemu wanaotoka. Unakuta kuna wazazi wengi bado waamini kwamba watoto wa kike wanaweza cheza mpira. Kwa hivyo inakuwa kuwakusanya watoto inakuwa ni vigumu sana. Ndio unaweza ona wapinzani kidogo wangekuwa na wale wachezaji wa kutosha kama kwa upande wa benchi. Lakini kwangu mimi nashukuru Mungu kwa sababu wameitikia wito wetu na wazazi wetu wanatupa support sana.
Unawaambia nini wazazi ambao wanawabania watoto wao wasiweze kujihusisha kwenye mpira wanawake, wengi wakiamini kwamba ni mpira au ni mchezo wa kiuni na wanawaharibu watoto wa kike?
Kwa kweli sisi kama walimu ambao sasa hivi tumeenda kozi, tumefuata vyeti vyetu, tunasema kwamba ni sio mchezo wa kiuni na sisi tunasimamia wale watoto vizuri. Yaani kwa kweli mwanzoni hapo nyuma ilikuwa inaonekana ni mchezo wa kiuni kwa watoto wa kike, kwa sababu wale walezi ambao walikuwa nao wako na walea vizuri.
Lakini kwa sasa hivi tunawalea vizuri, tunaonyesha kwamba sio mchezo wa kiuni, ni mchezo wa kutafuta hela.
Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye kikosi chako cha Nyamwaga Girls?
Kwa kweli hawa watoto wa kike wana changamoto mengi tu, lakini nashukuru Mungu tunakabiliana nazo. Kwa mfano, unakuta mtoto wa kike upande wa mazoezi hataki kufanya mazoezi sana. Unakuta yeye anataka laini laini, lakini mpira huu wa mguu nataka na mazoezi kweli. Lakini nyingine pia unakuta hawa kwa muda mwingine wanaugua, wana siku zao, kwa hivyo inakuwa changamoto.
Bila shaka wachezaji wako wengi wanasoma. Unapata sio changamoto kuwapata kwenda kuja kutoka shuleni kuja kufanya mazoezi na lakini pia kuja kwenye mashindano kama hivi?
Ni kweli changamoto hilo lipo, lakini tunajaribu kutenga muda katika wikendi, tunakuwa nao kwa muda mrefu, lakini kipindi cha masomo huwa tunawapatia nafasi ya kwenda shuleni.
Leo ni siku ya masomo. Hujapata changamoto hata ya mchezaji mmoja kumkosa kwa sababu ya vipindi shuleni?
Hapana, kwa sababu tunashirikiana na walimu vizuri, tunaomba ruhusa kwa muda ule ambao saizi wanarudi shuleni na wataendelea na masomo yao.
Na basi mwalimu, nakutakia kila la heri kuandaa vijana ambao ni taifa la kesho kwenye soka la wanawake.
Asante sana.